Sana. Asa jamani, mke kapewa mshenga kanyimwa aliyeposa. Ah, bwana hebu chukua.
Asante.
Tafuta sauti nyingine ile.
Nyingine tusomewe.
Ndio bwana, ndio he. Hatari.
Mtu akitaka mke taratibu twazijua, kupata mshenga wake dhamana kukabidhiwa, afanye jukumu lake vile inavyotakiwa. Kanyimwa aliyeposa, mke kapewa mshenga.
Hatari.
Mshenga mwenye ujuzi ambaye kaaminiwa, ndio alipewa kazi aipeleke barua, chakula pia mavazi pale vilipotakiwa. Kanyimwa aliyeposa, mke kapewa mshenga. Mshenga mwenye dhamana kwao mwari alitua, mengi wakaelezana kuhusu mambo ya ndoa, wakawa karibu sana kupikana kupakua. Kanyimwa aliyeposa, mke kapewa mshenga. Siku zilivyokatika, zawadi kapelekewa, mshenga kwenye mkeka anapatiwa kahawa, mshenga anashituka tayari kakumbatiwa. Kanyimwa aliyeposa, mke kapewa mshenga. Anashindwa asemaje, na mwali anarembua, anawaza afanyaje aweze kujinasua, hajui atatokaje alipokang'ang'aniwa. Kanyimwa aliyeposa, mke kapewa mshenga.
Mke kapewa mshenga.
Ndipo mwari akasema, aibu akaivua, wewe ndiye mume mwema, hilo mpenzi tambua, ndoa tufunge mapema, yule atanipa doa. Kanyimwa aliyeposa, mke kapewa mshenga. Mshenga akakubali, mambo yalikuwa sawa. Baada ya siku mbili ilikamilika ndoa, watu walikula wali bila mchumba kujua. Kanyimwa aliyeposa, Mke kapewa mshenga. Bwana kuja kusikia, na nguvu akaishiwa. Peka yake alilia, hadi kapata kifua. Mwishowe alitulia, na miqalamu natua. Kanyimwa aliyeposa, mke kapewa mshenga.
Aliyeposa mke kapewa mshenga. Kwani jaendelea hii?
Subhanallah, naogopa maneno magumu.
Maneno mazito kweli kweli. Kwa jamaa
Anasema ni wewe yule tanti ya doa.
hatari.
Salala.
Kwa jamaa akalia paka kwikwi kamshika huyu mwenye.
Anasema hapa peke yake mpaka akapata kifua.
Irudie kwa sauti.
Bwana kuja kusikia, yani yule alomtuma mshenga aliposikia yale maneno, Bwana kuja kusikia kwamba kule kusharibika, alomtuma ndo kaoa, na nguvu akaishiwa, peka yake alilia, hadi kapata kifua.
Mshenga Ndio.
Mwishowe alitulia, na miqalamu natua.
Oh. Natua
Kanyimwa aliyeposa, mke kapewa mshenga.
aliyeposa mke kapewa mshenga. Ujamaa tunampa pole.
Wallahi
Pole kweli. Naye mshenga naye bwana kiherehere.
kanichanganya kidogo, kanichanganya.
Mwenyewe kanichanganya. Kiherehere kimezidi bwana.
Hata kama aliambiwa yeye, maana kweli hata kama aliambiwa kuna namna alitakiwa afanye kidogo.
Kwamba Sasa ikaambiwa kwamba
Amsikilize yule bwana. Basi bwana angemwambia bwana kule utakii sasa.
ndio.
Alitafuta namna, bwana kule nimekwenda kweli, maneno nimepeleka, lakini kuna 1 2 3.
Ya mbili tatu. Hasa mshenga ka
Ile atakuja kusikia yule bwana angeza kumuua huyu, angeenda barzakh shekhi.
kweli ingekuwa hatari.
Watu siku ya pili wangefunga turubai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mbona lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wal mautu ya'ti baghtatan, mautu unakuja ghafla.
Kweli bwana, ghafla hivi.
Kuna sababu nyingi.
Hasa mtemezake.
Kupokonywa uliyempenda unakufa shekhi.
Huyu jamaa kamtemezake pressure bwana.
Allah, mpaka yuko hai tuseme alhamdulillah. Mahaba hatari
Hatari. Huyu mtunzi naye bwana tunampa hongera zake sana sana sana, maana kukaa na kutafakari hivi.
sana sana. Allah Allah.